Timia saa 6:30 na sasa ni muda wetu wa jamvi ambapo tunalitandika hapa na majirani na huwa tunazungumza vitu mbalimbali. Na leo nimepokea ugeni mkubwa kabisa kutoka BSS wakiambatana na Seba mchumba wangu. Nimetania jamani.
Imetangaza hewani hapo.
Nimetania, huyu ana mke bwana.
Mumeona sasa hapo ishavuruga huko.
Sio tukazoa balaa bure. Mambo yakawa mengi.
Lakini sio mbaya, changamsha penzi.
Achangamke kidogo.
Achanga hapo.
Unajua akiwa na mwenzake lazima atakuwa na ubunifu, atachangamka.
Sasa ongea wewe, nikiongea mimi nita
Mke mwenzangu huko kwa Seba, mimi ndo mke wa pili. Kwa hiyo jipange, tunatakiwa tuchangamshe penzi kidogo. Maana mume mwenyewe ni mmoja.
Asante.
Jamani, habari zenu?
Salama kabisa.
Nzuri.
Wazima?
Wazima.
Poleni na safari, naamini mlikuwa nje ya Tanzania, lakini karibuni tena, hapa ni nyumbani.
Asante.
Kwa yule ambaye anatusikiliza, hii ni Crown FM, kipindi ni Jirani, na tuko na Madam Rita, tuko na Salama Jabiri, tuko na Koi Mzungu, tuko na Sofia boss kubwa kabisa, Master J na wengine wengi. Seba, leo tuna nini? Maana mara ya mwisho mlikuja hapa na mkatuambia mlikuwa mnaenda Mwanza, Mbeya?
Tulikuwa tunaenda Mwanza.
Mlikuwa mnaenda Mwanza.
Ndio tunafungua dimba.
Mlikuwa mnafungua dimba na tukazungumza mambo mengi sana.
Sasa hivi tumeshaingia ulingoni. Mapigano yanaendelea, sio kama tunaanza. Na hata tumalizi pale tunapomaliza usaili ndio tunapoanza kazi.
Ndio.
Kama ulivyosema vizuri, tulikuwa Nairobi wiki iliyopita, mambo yameenda vizuri sana ndugu zangu machalii na manzi yote Nairobi yameenda vizuri, wamechekesha, wameimba, wameigiza, mambo yalikuwa ni moto fire.
Hatari.
Sasa tunarudi nyumbani Dar es Salaam. Dar es Salaam makumbusho ya Taifa kuanzia tarehe 13, 14, 15, mambo ni moto. Tusipoe, tumeona majirani nguvu yao ilivyokuwa, lakini sio tu majirani. Labda naweza kukuelezea kwa ufupi tu. Iwe Dodoma, hata Mwanza tulipofungua kinywa, hata Mbeya Twambombo Linkafu tuliposhuka, lakini pia hata Dodoma pande ya kati tukaambia Mbukweni Dodoma, lakini walitupokea vizuri na wakawa wengi.
Ndio.
Lakini sasa Dar es Salaam tunasemaje? Tumeshafika mji hapa ambao una bahari ya kutosha.
Bahari ya Hindi.
Watu bahari ya Hindi, tunaambia uje na bahari ya Hindi, bahari ya Kiarabu, bahari ya Kiswahili, lakini wote tuweze kuona vipaji vyenu na tutavimulika kwa HD, muonekano HD au wangavu. Kikubwa ni kwamba kama tulivyoambia hata mara ya mwisho, sio wote ambao watapita. Mstari wa mustakimu ni mwembamba sana na sio kila mmoja ambaye atanyoka kufika pale tunapotaka kufika, lakini tujaribu.
Ndio.
Usogee, uwe na uthubutu wa kujaribu jambo kubwa kama hili, lakini hata ndugu zako wakikuona aseme bwana, huyu alikuwa anatuambia tangu mwanzo ana kitu kitu, lakini if you don't try, usiposogea mbele, tutaona ndoto yako inakufa kama unapolala. Umeelewa? Lakini ukiamka na kusonga mbele, tunaona kumbe kuna kitu. Sasa kuanzia kesho kama nilivyokuambia, kesho kutwa na mtondogoo, lakini siku tatu.
Siku tatu mfululizo.
Lakini timu ya Azam TV ambayo inazunguka maeneo tofauti tofauti, pia tushaweka kambi hapo Makumbusho ya Taifa, lakini pia tunazunguka Kigamboni, Karume pia tunaita karibu karibu hapo, tuko mitaa ya Buza, tuko mitaa ya Bunju, kona tofauti, kwa sababu tunajua watu maeneo hayo wako wengi sana, na hizo kona zote zinaelekea sehemu moja, Makumbusho ya Taifa.
Ya taifa.
Na hizo sehemu zote tunaambia kwamba huduma ambayo tunaitoa hapa tunaitoa kule na pale. Tunasema matengenezo au maboresho ya visimbuzi ambayo ni bure, lakini pia tunatoa mauzo kwa bei nafuu. Tumepunguza bei kidogo katika hayo maeneo, na mtu ambaye atasogea hapo ili anufaike pale tarehe 22 tutapoanza kuonyesha Bongo Star Search, mambo yaanze kuonekana burbur kwa urahisi, kwa wepesi, kwa moto ambao tumeambiwa upo.
Mambo ni moto. Sawa.
Ndio.
Tunaenda na nani sasa? Tunaanza na Madam Rita au tunaenda na nani?
Sasa hapa kwa sababu Rita alikuwa jikoni, alikuwa anapika na ameanza kupika misimu 15, huu msimu wa 16.
Ndio.
Mwambie, muulize hilo pishi la sasa hivi likoje.
Madam Rita, asalamu alaykum.
Alaikum salam, naitwa Rita Hamida.
Na umependeza.
Asante sana.
Mashaallah. Yaani tumezoea kuona katika muonekano wa kawaida, lakini leo mashaallah.
Mashallah.
Sisi tunasema mashaallah. Chungu cha ngapi leo lakini saumu inapanda.
18.
Madam Rita,
18, mbona unacheka?
Sio 18 leo.
kama kuamini?
Wewe unajua nilianza lini?
Aha, sawa.
Mwenyewe anaitwa Madam Rita Amina.
Abida,
Kashasema
Hamida.
Hamida.
Abida.
Hamida.
Hamida.
Bi Hamida.
Oh, Bi Hamida. Jamani tuko na Bi Hamida hapa Madam Rita. Kwa sasa anaitwa Bi Hamida.
Ndio. Mpaka mwisho wa mwezi.
Sawa, mpaka mwisho wa mwezi.
Kwa hiyo wanialike kwenye nyumba futari jamani.
Wala hata usijali, futari tu umepata, sema jingine. Uji unakuwa na pilipili nyingi, maana yake watu walikuwa wanalalamika kwamba jamani, mkipika uji mpunguze hizo pilipili, wengine tuna vidonda vya tumbo.
Mimi sina vidonda.
Basi sawa. Madam Rita, mambo yalikuwaje?
Mambo yalikuwa ni mazuri sana, niwashukuru wote ambao walijitokeza, niwashukuru wadhamini wetu ambao wametuwezesha kufanya hii jambo kiukamilifu, na ukizingatia tumeongeza vitu vingine. Ni mara ya kwanza tunafanya kuongeza comedy, sarakasi, dancers na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni zoezi la kwanza. Kwa mara nyingi kila mara BSS tunapenda kufanya kitu kipya, tuna uthubutu fulani hapa na pale. Kwa hiyo ulikuwa ni uthubutu kidogo, tulikuwa tuna itakuwaje, watatokea ni nini, kidogo nervous, lakini ilitokea vizuri, walijitokeza wote kadri tulivyotangazia. Nafikiri hiyo ni kwa sababu pia tuko na association na media ambayo inafikia watu wengi na inaaminika na watu wengi. Hiyo nayo niseme kwamba ni wapongeze au tushukuru. Lakini pia nasema sasa kwamba tumeona karibu hivyo vipaji vyote ambavyo vilikuwa vina promo zetu zilikuwa zinaongelea ambavyo. Kwa hiyo inaonyesha watu walikuwa wanafuatilia kwenye media, kwenye Azam promos na vitu kama hivyo, ni kitu kizuri. Kwa hiyo kuna mwamko mkubwa sana na show haijaanza. Show itaanza tarehe 22 mwezi wa 3 ndio ita premiere episode 1, lakini mwamko ni mkubwa, watu kwamba jambo limewafikia ni kubwa. Tumefika sisi Kenya, watu wengi walioshiriki Nairobi walikuwa wametoka Mombasa. Can't believe, sikujua kwa nini.
Okay.
Lakini nikaja nikafuatilia nikaambiwa kwamba Mombasa huko watu wengi, majority wana vingamuzi vya Azam.
Okay.
Nilivyolifanya research, mbona kila mtu akijiandikisha anasema Mombasa, Mombasa.
Mombasa.
Kwa walikuwa wametoka Mombasa mpaka Nairobi.
Nairobi.
Wengi sana. Kwa hiyo kule ndio hivyo wana vingamuzi vya Azam, na kwa hiyo ni kitu kizuri kuona kwamba kuna msisimko na watu wana hivyo vingamuzi na we are part of the big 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 fish.
Kwa hapa Tanzania, tukirudi hapa nyumbani, kwa mikoa ambayo mlitembelea, yani wewe umeona mkoa gani ambao ulikuwa ni babu kubwa kuliko mikoa mingine? Basi unajua kuna okay.
Wao na huyu.
Twa mbombo.
Kuna namna ambayo unasema ila Mwanza bwana kuna
Ndaga fijo.
Nasema ila Mbeya bwana.
vipaji. Ila Mbeya.
Afu Mbeya wamebarikiwa na vitu vingi, kuna watu wenye vipaji wengi. Ukiangalia hata kwenye main system, mainstream hapa, macomedians wengi wanatoka huko. Majority. Kuna wanacheza mpira, kuna kule sasa kule waimbaji ndio usiseme, wanaimba vizuri. Tumepata mwimbaji, rapper, dancer, wote from the same place.
Kwa hiyo atatuthibitishia kama kuna comedy wengi sana Mbeya.
Najua.
Ehe.
Haya ndio hivyo, ila mimi nawasihi tu, sitaki kuongea vitu vingi. Kesho wajitokeze.
Ndio.
Dar es Salaam ni kesho, ni siku yao kesho asubuhi mapema pale Makumbusho ya Taifa.
Muda ni saa ngapi?
Kuanzia muda wowote kuanzia saa 12 kuwahi ni vizuri, wanachukua namba, kujisajili ni bure.
Asubuhi.
Kuta pale kuna watu pale wanafanya registration. Chukua namba yako unatulia. Haya majaji tutaona kesho, kesho kutwa na Jumapili.
Mm.
Kwa hiyo kama unatoka wapi sijui wapi kule Kisarawe sijui wapi hujaweza kufika, lakini ukifika tu mjini unashuka pale posta, unatembea tu Makumbusho ya Taifa yako pale, kwa sababu kuna alama nyingi nyingi, mabana na nini, na huwezi ukapotea, inajielezea.
Siku tatu mfululizo. Mm. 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 Vinajielezea.
Wafike tu kesho na tuwachanganye na wale wengine, tuone Dar es Salaam na katika hawa wote nani mkali, kwa sababu katika hawa wote tuliowaona tunakuja kuwa cut down wa mikoani wa Nairobi wanakuja tuna cut down kwenye 50 alafu 50 ndio top 20.
Mm. Mambo yatakuwaje? Mm. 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 Mm.
Na kuna washiriki pia tumepata kutoka Uganda ambao wamekuja ku audition Kenya.
Okay. Mm.
Mambo ni mengi, sitaki kuyaongea sana, nataka watu yaone yakitokea tarehe 22.
Mambo ni moto, mambo ni mengi yakifanyika. Sawa, Seba, tunaenda na nani? Koi au tunaenda na Sofia?
Bi Sofia hapa na jambo lake, atakwambia kwenye channel amejipanga kitu gani, kwa sababu naye pia amepita pita na ameona mengi.
Salam. Sofia. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu tena, hapa ni nyumbani.
Naona ni nyumbani na nishati ya timu haswa, ni kweli kabisa.
Kwa mara nyingine. Na tulikubaliana mara hii ukija tunakuja na mashamsham. Sasa mbona sijayaona?
Aha.
Maana nani Seba alikuwa ananiambia mbona ungetupokea na matarumbeta, nikamwambia mimi jeshi la mtu mmoja.
Mfungo mwezi wa toba.
Sasa
Si kwa mbali. Seba umetafuta visingizio. Sofia, karibu sana.
Namsaidia ndugu yangu.
asante.
Mmejipangaje kwa upande wa channel?
Ama Unajua naupenda sana msemo wenu kwamba jirani mbaya usimuone aibu, usimuone haya. Wewe mpe tu za uso.
Sione haya. Ndio, ndio.
Tunachotaka kukisema ni kwamba majirani zetu wakae mkao wa kula, wakae mkao wa kuumia haswa, kwa sababu sisi huku nyumbani, yani nyumbani kuni kwa moto kweli kweli.
Kumenoga.
Menyu imekamilika. Na hasa ukizingatia tuna slogan yetu, tunasema soko ni moko tu, cha juu zaidi.
Hatari.
Sawa? Kama soko ni moja, Watanzania wajiandae kuona vitu ambavyo ni vya kipekee sana.
Ndio, ndio.
Katika msimu huu wa 16 wa BSS ambao Azam TV imeingia kwa miguu miwili sana na inafurahia sana haya mahusiano ambayo yako kati ya Benchmark na Azam TV.
Wewe
Watarajie kuona watu wakiigiza kwa kiwango cha juu sana katika platform moja au jukwaa moja la BSS.
Okay.
Watarajie kuona watu wanachekesha kweli kweli. Watarajie kuona watu wanaimba kweli kweli. Tumepita katika maeneo yote, tumeona namna ambavyo Tanzania imejaliwa kuwa na vipaji vya hali ya juu. Watu wanaimba mpaka watu mnatokwa machozi kwa hisia za mvuto. Watu wanaigiza mpaka mnatokwa machozi kwa kudhani kwamba ni kweli. Kumbe ni uigizaji tu. Mtu anafanya mtu mpaka unaingiwa na huruma, mtu unapata na hisia, unalia, unajihisi kama kweli kitu kile kinatokea. You can imagine. Mtu anaimba kwa hisia za hali ya juu, na hapo anaimba hana vifaa vingine vyovyote, anatumia sauti yake tu aliyopewa na Maulana, lakini mnapata hisia za hali ya juu. Sasa package zote hizi hatuna mengi ya kusema zaidi ya kuambia kwamba tarehe 22 kama alivyosema Commander in Chief CIC Madam Rita kwamba si mbali, watu wahakikishe tu visimbuzi vyao vinawawezesha kutazama yaliyoandaliwa katika jukwaa la Bongo Star Search. Jukwaa moja, vipaji zaidi ya vitatu vinne vinaonyeshwa kwa wakati mmoja. Kwa hiyo utaona ni hadhira namna gani inakaa pamoja, si hadhira ya mziki tu, hadhira ya mziki, hadhira ya uigizaji, hadhira ya uchekeshaji, hadhira ya dancing, hadhira ya choreography ndani ya jukwaa moja, ndani ya chaneli ya sinema zetu. Lakini kuna unfiltered contents ambazo ni maalum kwa ajili ya digital platforms, zitakwenda kwenye platform yetu ya Azam Max. Na huko kwenye Azam Max niwaambie tu, Rita unaweza ukamuuliza akakujibu hapa au akakwambia atakujibu baadaye. Mpango wake aliyouandaa safari hii kwa vipindi vitakavyozalishwa baada ya kuwapata wale washiriki 20 ni mpango ambao hajawahi kuufanya toka ameanza BSS ya kwanza mpaka ya 15, anakuja kufanya katika msimu wa 16.
bana, ana siri
Na hicho ambacho kinakwenda kufanyika hutakipata sehemu nyingine yoyote, nikuhakikishie. Utakipata kidogo kwenye Azam TV, channel ya sinema zetu, alafu kwa ukubwa wake kwenye Azam Max. Tutarudi hapa, tutakwambia huko kwenye Azam Max kuna nini na BSS, maanake tumejipanga sio kitoto. Ni hayo naweza nikakueleza kwa sasa. Kwa hiyo sasa watu watakaokuja kuanzia kesho wabebe haya mambo matatu ambayo tumeyasema: hisia, mvuto na umahiri wa hali ya juu ambao unakwenda kuonekana kwenye channel ya sinema zetu, unakwenda kuonekana duniani. Kama unavyofahamu Azam TV sinema zetu iko duniani kote, washindwe wao tu.
Kwa kweli na burudani kwa wote, mnawapa watu wanachokitaka.
Burudani kwa wote.
Sawa, ikiwa imeshatimia saa 6:44, bado tuko na majirani zetu hapa kutoka BSS na Azam, ambapo mnaambiwa wakazi wa Dar es Salaam na sehemu za karibu, siku ya kesho makumbusho ya taifa pale, mjitokeze kwa wingi. Kwa wewe ambao unajijua una kipaji, usikae nyumbani, lakini utakuwa uende ukiwa umependeza, unajiamini, unanukia, manake pia hivi vitu vinachangia.
sana.
Yawezekana ukawa hujui kuimba, lakini ukawa una confidence ile. Madam Rita mwenyewe akasema huyu anafaa, huyu ana kitu.
Kweli kweli kweli.
Umeelewa eh? Kwa hiyo mjitokeze kwa wingi. Siku ni tatu, kuanzia kesho, kesho kutwa na mtondogo, si ndio?
Na Mtondogo Jumapili.
Tunakwenda kwa Salama. Chechei Salama.
Naam, ndo nini hiyo?
Chechei. Bwana, mbona unaanza mambo yako? Yaani unaanza kunipa makavu mimi hapa wakati mimi sio mwimbaji, mimi sio msanii bwana.
Ah, Chechei, ujambo?
Si jambo mzima. Za siku nyingi.
Mzima, salama, nashukuru.
Karibu sana nyumbani. Salama bwana, umekuwa ni jaji ambaye kila mmoja akishaambiwa Salama amekaa pale. Yaani ile confidence kama mtu anashindwa kuwa nayo ya kisawasawa, lazima akifika pale achanganyikiwe. Unahisi ni kwa nini?
Ah, sijajua, labda tuwaulize wao. Mimi nakuwa niko zangu kazini tu,
Una kitu gani tofauti na majaji wengine? Kwa sababu inawezekana Madam Rita watu wasimuogope, Master J watu wakamchukulia poa, lakini kwa nini Salama?
sijajua.
Kwa nini Salama watu wanakuzungumza sana? Bwana umeingia pale Salama bwana anaongea sana bwana. Yaani kanipa makavu yani Unaelewa nadhani ni kwa nini
Sijajua, mimi nakuwa niko kazini.
uko kazini na vitu gani ambavyo wewe unavizingatia hasa unapokuwa pale kwa yule mtu ambaye anakuwa amefika pale kuimba, kuonyesha kipaji chake, na mpaka unakuwa unawachana namna ile yani. Kwa sababu unaweza ukakuta wewe ndio unakuwa kwa against kabisa. Yaani hawa wote wanaweza kuwa wako sehemu moja kwamba bwana huyu kapita, lakini wewe lazima utoe comment ambayo itakuwa iko tofauti.
Comment ambayo iko tofauti inabidi iwe hivyo. Yaani sidhani kama kuna mtu namuuzia kuku kwenye gunia. Anakuwepo kabisa, kila mtu anamuona kabisa kwamba huyu ni kuku na anauzwa. So mi sielewi, labda wao ndo watakuwa wanajua zaidi. Mi nakuwa niko kazini kwangu, nafanya kile ambacho natakiwa kukifanya, na kama ukiwa umekuja unataka kuimba inabidi uwe unajua kuimba. Kama umekuja unataka kuigiza inabidi ujue kuigiza. Kama umekuja kutuchekesha inabidi tucheke. Kama umekuja kutuchezea, yani kudance sio kuchezea huko, inabidi ujue.
Kwa hiyo kumbe kuna kudansi na kuna
Yeah.
Yeah, kuna kuigiza, kuna kudance, kuna kuchekesha, kuna kuimba. Yeah, hivyo ndo vitu ambavyo tunavitafuta. Kwa hiyo unapokuja pale inabidi uwe unajua kuvifanya hivyo vitu, na kama haujui basi mimi ni kazi yangu kukuambia kwamba haujui.
Unamchana live.
Inabidi, au uko unataka niwaandikie barua ndugu mtangazaji?
Kwa sababu kuna namna unamchana mtu mpaka anatoka anakuwa yuko down, unajua? Na hususan wanaume, unajua mwanaume hapendi kushushwa ego yake. Mwanaume
Mimi nadhani katika enzi hizi ambazo Instagram iko wazi kabisa, nadhani ni kama mtu atakuwa anaogopa mimi kumpa comment yangu, basi huyo hafai kuwa kwenye kiwanda chochote cha burudani ambacho anataka kuwa nacho. Maana huko comment ziko wazi, si ndio? Mtu yuko zake na njilinji huko anakwambia anachokisikia kutoka kwa moyoni kwake. Mimi umekuja kwenye ofisi yangu, ile ni eneo langu la kazi, pale mimi ndo mlinzi wa ngome ile. Sasa nisipokuambia ukweli tena inakuwaje? So Rita ataniita tena mwakani kweli?
Siwezi.
Si?
Unawaambia nini watu wanataka kuja kushiriki mwaka huu?
Namuhitaji.
Kesho sasa na kesho kutwa na Jumapili.
Yes.
Sisi tunawakaribisha sana. Haya ni mashindano, ni kwa ajili yao. Sisi tunawataka wao waje. Hii ni platform kwa ajili yao. Sisi wengine tena mbuzi anakaribia kukata kamba. So waje. Swala la kuzingatia ni wakati. Swala la kuzingatia ni heshima na taadhima. Njoo pale ukiwa unakuja kuomba kazi, si ndio? Unapoenda kuomba kazi lazima CV yako iwe vizuri. Njoo ukiwa umependeza, umejiandaa, hakuna uchale chale. Sawa, ni content ya TV, lakini vile vile ni sehemu ya wewe kuja kujiuza. Kwa hiyo ukiwa unakuja kujiuza lazima uwe umekuja vizuri ili tuweze kukupokea na sisi tuweze kukupeleka kwa watu ambao watakununua.
Sawa. Bila shaka majirani watakuwa wamesikia kama nilivyosema kwamba unatakiwa uende ukiwa umependeza, unanukia pia. Hujawezekana manukato yako akamfanya jaji akasema bwana huyu mimi namchua kwa sababu amekuja smart.
Ni kweli.
Ni nidhamu ya hali ya juu. Kuna mwingine anaenda anashindwa kuwa na nidhamu, lakini ukishakuwa na hivyo vitu yawezekana kwa namna moja ama nyingine kashangaa umeingia, watu wanasema mbona hajui kuimba, lakini kumbe kuna vitu vitatu tu ambao ulizingatia na ukawa umefudho.
Ni kweli. Usio kaenda kupulizia udi tu pale mbele yake. Je, je, je. Hayo mengine sasa.
Sawa. Master J, Koi Mzungu, mambo za kwako?
Fresh kabisa. Kama kawa.
Unaniona vizuri lakini maana hiyo miwani saizi kweli jamani.
Kabisa. 100%.
Lakini mimi nahisi kama unioni vizuri.
100%. 100%.
Nimevaaje? Mpaka uvue.
Umeona?
Umezunguka mikoa tofauti.
Ndio.
Tumeona vipaji ni vingi. Tumeambiwa kwamba Mbeya makomedi wengi wametokea Mbeya, lakini kuna wengine ambao tunaona sasa hivi Wasukuma, si watu wa Iringa, lakini katika hiyo mikoa ambayo wewe umezunguka, vipaji hivyo vya uigizaji unahisi wangapi ambao walikuwa ni wakali ama mkoa gani ambao walikuwa ni wakali zaidi?
Yes, yeah. Ndio. Tuseme mikoa yote imeonyesha vipaji kadri ya uwezo wake, na sisi tumechukua kadri ya tulivyokuwa tumepanga. Kwa wale ambao wamepata nafasi ya kuja ya kuingia kwenye mashindano, kwa sababu unajua ulikuwa ni mchakato wa awali ambao huu mchakato ndio unaenda kutoa washindani. Kwa huu mchakato kimsingi haujatoa washindi, unatoa washindani.
Okay.
Kwa hata Dar es Salaam anayekuja kwenye huu mchakato ajue ndo anaingia kwenye mchakato wa kuingia kwenye ushindani. Sasa mchakato uliotoa watu ambao wanaenda kushindana ni mchakato uliochukua watu walio bora kimkoa. Kwa kila mkoa ambao tumechukua ni watu ambao wamejitokeza bora. Kwa hata ukiangalia wachekeshaji, waigizaji, waimbaji waliotoka kwenye mikoa ambayo tayari tumeshapita ni watu ambao kimsingi Wamekaa kiushindani na wako tayari kwa ajili ya kushindana na watu ambao watapatikana Dar es Salaam. Kwa hapa sasa hivi tarumbeta imelia Dar es Salaam. Kwa tunahitaji watu wa Dar es Salaam waje wakiwa wana imani ya kwamba wanaenda kuwa bora kwa Dar es Salaam ili waingie kwenye ushindani ya watu wengine ambao wametoka mikoa mingine. Kwa kimsingi watu wa Dar es Salaam, hamasa kubwa ni kwamba uje umejiandaa kushindana na watu wengine. Usije ukafikiri hapa tunafanya Dar es Salaam ndo mshindi atapatikana hapo hapo na kila kitu kilishia hapo.
Umemaliza.
Hapana. Hapa Dar es Salaam pia tunaenda kufanya kama tulivyofanya mikoa mingine. Wanachakato wachache wanaingia kwenye ushindani, mashindano yanaanza rasmi. Yeah.
Na mapokezi yalikuwaje pale Nairobi?
Mapokezi mimi Nairobi sijaenda, lakini kwa mtazamo ambao nimeuona kwenye social media, kwa sababu tuna zile teasers ambazo zinaonyesha mchakato unavyoendelea, mwitikio umekuwa ni mkubwa, mwitikio umekuwa ni halisi kutokana na nyakati za sasa. Sasa hivi dunia inaamini katika vipaji, dunia inaamini katika kutumia talent kama ajira. Kwa hiyo naona hata mwitikio wa watu unaokuja sasa ni watu ambao tayari wanajua wanaenda kusaka ajira rasmi. Hawaji tu kuzengua ili mradi wa trend, wanakuja kutafuta nafasi ambazo zitawapa hizo ajira ambazo wanaziamini kutokana na teknolojia na ulimwengu ulikofika sasa.
Sawa.
Yeah.
Master J, mambo vipi?
Salama.
Sasa safari.
Mungu anasaidia.
Niliona kwenye mitandao fulani ya kijamii kule Nairobi watu wakawa wanasema, "Ha, kumbe na nyinyi mnatufuatilia." Sasa Master J bwana, vipaji vilikuwaje Nairobi? Vituko, wakali, sijui.
Master J akiulizwa kuhusu Nairobi watu wanacheka.
Kuna jambo hapo.
Itakuwa kuna jambo tena zito.
Kuna jambo? Okay.
Nairobi kama kawaida, unajua wenzetu wako very advanced.
Okay.
Yeah, hivi ni vitu, hivi platform, hivi vitu kama hivi wameshaviona tangia zamani kwa sababu wao media walikuwa nazo sijui tangia miaka 40 huko.
Miaka mingi.
So wao mambo sijui ya kuja pale kujichekesha chekesha ule trend hawana.
Hawana.
Kwa hiyo watu wanaokuja ni watu ambao wako serious kabisa.
Serious.
So kama kawaida mwaka huu it was actually better kuliko hata tulivyopita last year.
Okay.
Na wataarifu tu ambao tumewapata finalists kwenye mikoa mingine hapo. Those guys are serious. Na naomba hata mnaokuja kutoka Dar es Salaam muwe serious kwa sababu wenzetu they're not playing.
Okay.
Mimi nilitabiri mtakuja kuiona kabisa kwamba wakicheza cheza wakilegeza huku mshindi definitely atatoka Uganda au Kenya.
Nairobi, okay.
Alafu wewe bwana unajua kuyakoroga, umejuaje?
Eh?
Hiyo ni mtazamo wangu.
Hata mimi nadhani
Ni mtazamo wangu.
Haya basi mje mnasema hivyo wakati wengine wanakuja kushiriki kesho, mwakatishe tamaa.
asi tunawapa tu taarifa. Tunawaambia tu kwamba huko tulikotoka
Userious uliopo huko.
Yeah, it's serious.
hakukuwa na uchale chale, watu wako serious.
Wale wasijui unataka kuja kuvaa vaa sijui nini, umevaa mikao unataka tu kutrendi.
Macheni manini.
You're not gonna do anything. The platform is serious. Yani mwaka huu tumepata vipaji next. Yani I'm not saying it kwa sababu ndo slogan ya BSS mwaka huu ni vipaji vikali next level kabisa.
Inategemea Dar es Salaam pia watapindua hiyo stand yako.
Ndio tunachokiomba, kwa maana tunawaambia watu.
Waje.
Akusikia kwamba nilikuwa nasema kwamba nawaomba waje wakiwa serious.
Otherwise yani ni shida mzee.
Ni balaa.
Yeah.
Watu wa Dar es Salaam mmesikia, Nairobi wako serious, Uganda wako serious. Na wale ambao mlisema ni wa online, vipi mlishafanikiwa?
Wapo wengi sana. Wapo wengi sana, na kabla hatuja cut down kwenda top 50, top 20, top 50 sorry.
Mmeshapata sehemu tofauti.
Au nao tutawachagua humo katika watu wa online pia tunaangalia ambao wamefanya vizuri. Kwa hiyo tutaunganisha na wale watu ambao wataingia top 50. So wapo tu wanaendelea ku audition sababu bado hatujafikia top 50 countdown. Actually wiki hii ndo sasa tunaweka close kwamba yani umefikia mwisho wa ku audition online ili tuweze kuchagua wa online kuwachanganya top 50 ambao watakuja kutoka kokote tulikoenda.
Sehemu tofauti. Seba, una lipi la kumalizia na muda na wenyewe kidogo natukimbiza?
Waswahili wanakuambia shughuli ya kutwanga inaanza kipindi cha jua kali. Na jua kali limeanza tangia mwaka jana, tukaanza kutwanga. Sasa hivi tunapofikia diko lishaiva, tunaingia hapo, ulisikia menu imekamilika, diko lishaiva, tuanze kupakua. Tarehe 22 sio mbali, baada ya Idi tu hapo. Kila siku ombi langu ni kwamba lipia mapema kuondokana na usumbufu wa kimtandao, kwa sababu pale watu milioni 10 au 15 20 wakianza kulipia siku moja kuangalia Bongo Star Search, Jua kwamba usumbufu wa kimtandao utatokea sana.
Ni wengi. Lazima.
Lakini pia kuna maisha baada ya Bongo Star Search. Nawapenda sana ndugu zangu, lakini pia naomba nijiambie kwamba hata weekend hii pia mambo ni buruburu ambao atafanyika makumbusho ya taifa hiyo hiyo Jumapili, ambapo pale utaona usaili wa mtondogoo watatu utaofanyika pale. Hata kwa kuna mechi kubwa sana ambayo itafanyika Azam FC na Yanga. Kwa hiyo ombi langu, tumezindua kampeni hivi karibuni, tunaambia soko ni moko cha juu zaidi.
Soko ni moko zaidi.
Ukilipia 28,000 unapandishwa cha juu kabisa 35 ukilipia kupitia Azam Pesa tu.
Unapata 35,000. Cha 35,000.
Lipia mapema uondokane na usumbufu wa kimtandao ili kila mmoja, na ukilipia katika kifurushi utatazama Bongo Star Search, utatazama tamthilia zote ambazo unaziona kwenye kifurushi kingine, mpira utatazama, lakini pia hata furaha ya familia itakuja pamoja kwa sababu iwe katuni, habari au sijui ESPN, cha juu zaidi utapata. Mambo ni ya moto.
Ya moto kweli kweli.
Tukutane makumbusho ya taifa.
Ya taifa. Kwa kumalizia, majaji ambao mko hapa.
Tukutane Makumbusho ya Taifa kesho. Siku tatu mfululizo sio chache, lakini pia zinaweza zikawa chache kama uko serious.
Master J, kwa kumalizia.
Amemaliza kila kitu. Koi.
Nimeona Madam Hamida ana Jamani, karibuni sana wakati mwingine.
Asante.
Kuna jambo nilitaka kumuuliza nini?
Niliona lile jambo lakini sasa inabidi niliwekee jiwe.
Inabidi umpigie umuite.
Maana naambiwa Khaled akafanya mambo yake.
Mimi nilijua nalipeleka wapi.
Kwa hiyo sasa nikasema haya.
Sikiliza, mpigie, chukua mpigie uje kumuongelesha.
Takubali kuongea.
Ana yeye. Hapa hawezi ongea sio shughuli ya Azam.
Hapa hawezi, najua hawezi kuongea lakini kule aliongea na mimi niliona. Kwa hiyo nikaa natamani sana.
Mwite. Wewe mwite muongee.
Ushakumbuka Sofia
Wewe mwite.
Na kazidiwa na Khaled.
Huu mdau anafuatilia.
Na Khaled.
Na Khaled akazidiwa na Khaled. Asante sana. Tulikuwa na ugeni mkubwa kabisa leo kutoka BSS lakini pia kutoka Azam TV. Na mimi niseme tu soko ni moko na sasa kimewaka. Ndio umenisikia. Kwanza tarehe 27 Februari kwa muda wa miezi mitatu mfululizo tunakuletea ofa maalum isiyokosa kusisimua. Cha kufanya, ukilipia kifurushi cha 28,000 unapata kifurushi cha juu zaidi cha 35,000. Aha, na unapanda daraja bila kuongeza gharama yoyote. Na namna gani ya kulipia? Malipo kupitia Azam Pesa kama ambavyo mmesikia jamani, watu karibia milioni 10 huko. Msitake kulipia tu tarehe 22. Mnaweza mkaanza kulipia sasa, na wenyewe wako kwenye mambo mengi kwamba ukienda Bunju utakutana na mawakala wa Azam pale watakushughulikia kama vingamuzi vimeleta shida, si unataka kununua, unataka kufanyaje, kuwekewa dishi nyumbani. Kwa hiyo soko ni moko, kimewaka cha juu zaidi. Unataka nini tena? 28,000 tu unaenda unalipia, wanakupandisha mpaka kifurushi cha 35,000. Wahi sasa kabla ofa haijaisha.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.